Inakuwaje mtazamaji wa B Mamba TV? Maeneo ya E2 ebana, tumeamua kuletea bonge moja la naye na pia kuhusiana na kitu ambacho kipo trending zaidi sana kuhusiana na swimming pool ambayo ipo nyumbani kwake. Nafikiri mwenyewe unaona tupo maeneo ya penyewe hapa na tupo na Mnyamwezi mwenyewe hapa, usio bana, itake kevo Mr. Content on this one behind the camera, one of the best shooter Mchina Mweusi. Inakuwaje kaka?
Safi.
Kwema kabisa.
Mm.
Day imeendaje hivi?
Ah, day imeenda vizuri, namshukuru Mungu.
Okay, bado tuje kwanza kwa upande wa kitu ambacho kina trend sasa sana katika kambi yetu hapa Nyarugusu ni kuhusiana pia mandhari ambayo umeweza kuijenga maeneo ya nyumbani kwako, pia kuhusiana na swimming pool ambacho ni kitu ambacho ninaweza kusema ni kitu amazing ambacho hakijawahi kutokea ama msanii yote hajawahi kukifanya hapa katika kambi ya Nyarugusu. Hivi kwa upande wako unaweza kutuambiaje ama unaweza kuwa taarifa gani kutupa kwa siku ya leo?
Kikubwa tu ni kuonyesha jinsi gani watu tunatakiwa tujiongeze na kuzidi kuboresha mindset zetu.
Okay.
Ya, nilichokifanya ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye akili zangu na moja kati ya idea zangu mimi ambazo waga na idea nyingi sana.
Kabisa.
Katika idea hizo, moja kati ya idea ambazo waga ninazo, miongoni mwa idea hizo ndo kama hiyo hapo. So ni moja kati ya blessing. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, hivi ilikuwa ni ndoto yako kuja kufanya kitu kama hichi ama ni kitu ambacho tu uliona tu kifanye tu ghafla yani?
Amna, ilikuwa ni ndoto yangu kufanya kitu kama hicho. Mimi nataka nifanye swimming pool kabisa ile kubwa ya kujengea ile. Lakini ukiangalia mazingira yetu haya hayaruhusu kabisa.
Kabisa. Ya ruhusi ya.
Ukiangalia miundombinu hamna chochote. So nimeamua kuagiza sasa swimming pool ambayo ni portable.
Okay.
Mimi na familia yangu tu tunakaa ndani tunakuwa tunaoga.
Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Kwa natosheleza.
Yeah.
Nikafikiria kwamba ni ya malipo mtu wako.
Malipo vipi?
Malipo nini watu wanalipia wanakuja kuoga nini?
Watu washaanza kulipia sasa hivi. Hata hivyo watu washaanza kulipia, wanakuja wanaoga.
Okay.
Kuanzia jana juzi watu walikuja wakalipia, wakaanza wakaogelea, wakapiga picha na familia zao fresh tu yani.
Kitu kama hicho sio.
Yeah. Yeah.
Maana unaweza kutuambiaje kuhusiana pia na ubunifu ambao wengine wanaweza kufanya, maana ulianza kwanza na boda boda ambao yako kabisa unaweza kwenda kuileta hapa, hatimaye kuweza kuleta kitu cha pili ambacho kipo hapa. Na hivyo unaweza kutuambia ni wasanii gani ambao unaona kabisa wanaweza kabuni ubunifu kama wako hapa?
Mimi sijui. Sijui kama kuna wasanii wengine wanaweza kabuni ubunifu kama huu, lakini
Okay.
wengine wana idea tofauti tofauti, wasanii wengine wana idea zao. So sio lazima wabuni kama mimi. Wengine watabuni tofauti na mimi, wengine watabuni zaidi ya mimi hivyo.
Kabisa.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi ndo nakuwa mwanzilishi wa kila kitu.
Kitu kama hicho sio.
Yeah, kwa hiyo watu wengine wanakuwa na copy kwangu, inakuwa ni jambo ambalo linaonyesha kwamba nachokitengeneza, nachokibuni kinakubalika na kinaonekana.
Inaonekana kitu kama hicho sio.
Yeah.
Hivi unaweza kutuambia kugharimu kama shilingi ngapi hivi gharama za manunuzi mpaka ifike hapa pia?
Lakini
400,000. Kitu kikubwa sana sio? Mpaka sasa hivi hela za kawaida kwako.
hela za kawaida. Hela za kawaida sana hizo. Sana.
Kitu kama hicho bana, Diki nakwambia ni lakini ni pesa kawaida sana kwake kwa gharama alizofanya mpaka swimming muweze kuiona na mpaka iweze kufika hapa ilipo na pia kuweza kwenda kuenjoy pamoja nayo, au sio bana? Hivi tukija kwa upande mwingine, inaweza kusema kwamba inawezekana mazingira ambayo uliyajenga hapa ni kama vile sehemu fulani ambayo mtu anakuja kupata vinywaji au vipi?
Vinywaji unaweza kupata ukihitaji. Ukihitaji mimi napiga simu na kuletea tu vinywaji, ila haviko hapa.
Okay.
Viko maeneo, ukihitaji napiga simu na kuletea fresh tu yani. Yaani ukija na familia yako kuja kuogelea, kuja kuoga, kuenjoy, kurefresh akili na kuvuta upepo.
Kitu kama hicho
Unaweza ukawa unahitaji vinywaji vinakuja vinakukuta pale pale ulipo.
kabisa. Kwa maana umeamua kufanya kitu kama hichi ni kama vile moja kati ya miundombinu ya kuendeleza mtaji ama ni kitu gani zaidi sana?
Hamna, hii sio biashara.
Okay.
Bali kama nimeruhusu watu wanakuja nini wakulipia kwa sababu ya kuona, unajua kujaza yale maji, kile kidude kukijaza maji inachukua ni balance.
Okay.
Ni hela, kwa hiyo siwezi kuwa namjazia mtu maji kwa hela yangu afu aje aogelee, kitu ambacho hakiwezi.
Kitu kama hicho kabisa.
Kwa hiyo lazima alipie. Lakini sasa kusema kwamba sijui ni biashara, hapana.
Ndio.
Ila ukihitaji, yani unajua mgeni akishafika ndo lazima kuna vitu lazima atahitaji, lakini pia ukiangalia eneo lenyewe lipo kistarehe starehe.
Kabisa.
Kwa lazima mtu ahitaji kuishi kistarehe zaidi. Kwa ukihitaji vinywaji tunakuagizia, tunakuletea.
Kitu kama hicho. Yeah.
Yeah.
Hivi mpaka ikamilike kwanza kwa maji, ule upepo nini hivi inagharimu kama yani inagharimu vitu vingapi zaidi sana mpaka ifike pale ilipo ama mpaka isimame kwa watu wanaingia ndani na kuweza kuogelea yale maji nini?
Kwanza ni upepo unaojaza na unatumia umeme.
Okay. Unatumia umeme kabisa.
Natumia pampu yake ni ya umeme.
Kabisa.
Yeah, so
Unakuja na umeme wake au vipi?
umeme uko hapa hapa nyumbani kwangu. Mimi na umeme wa kutosha na pampu nalijaza vizuri sana.
Kabisa.
Baada ya hapo maji yanajazwa, basi swimming pool inakuwa imekamilika na unaweza kutumia.
Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Okay bana, Tuje kwa upande wa pili kwenye planet nyingine ambayo ni kwa sasa hivi mziki wapo kutoka Nyarugusu jinsi unavyokwenda kwa kasi kubwa sana. Tuje kwa upande wa kijana wetu fulani ambaye anaitwa Nyago Man, ambaye nafikiri umeshaweza kufanya naye kazi na unaelewa aina gani ya mziki ambaye anaofanya, na pia kwa mtu ambaye aliweza kufanya naye ama collaboration ambayo aliweza kuifanya kwa sasa hivi hapa ni mtu ambaye ushawahi kufanya naye kazi ambaye ni H Baba. Hivi tuseme kwanza kiupande wako taarifa ilikufikiaje ama ulivyosikia kwamba ameenda kufanya naye collab ama remix hiyo hapo ya Tomine, hivi uliweza kupokeaje kwanza hiyo taarifa?
Ni taarifa nzuri. Nipokea vizuri kwa sababu ni moja kati ya hatua. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa nawaombea wasanii wenzangu ni kwamba wao wanatoka.
Okay.
Sema tu ni vile walikuwa wakijengele ile hali kwamba sisi tutafanya hapa hapa, sisi tutafanya hapa hapa tu. Sasa huwezi kuwa msanii wa hapa hapa tu.
Kabisa.
So alivyotoka hivyo kidogo watu wameanza kuona kidogo kaanza kutoka.
Okay.
Kidogo kuna ule uzito yani mtu sasa mtu unakuwa hapa hapa tu hapa hapa. Wewe unakuwa sometimes inakuwa haiendi. Lakini taarifa nilipokea vizuri, ni moja kati ya wishing zangu nilikuwa nakiwish kitu kama hicho.
Unaboa. Okay.
Wasanii wanatoka kidogo wanaenda kufanya project huko nje.
Kabisa.
Nafikiri atakuwa alijifunza vitu vingine. Na atakuwa aliona maana mimi kwenda kufanya collab kule na H Baba siku.
Kweli. Kabisa.
Yeah.
Okay, vya kuna ushauri wote ambao aliweza kuuliza kwamba bana bro, mpaka ufanye naye ule ulitumia njia gani ili na mimi niweze kupitia umo umo?
Hamna, hajawahi kuniuliza hivyo na tukawahi kuwasiliana kuhusiana na hilo. Mimi na yeye waga tuwasiliani kwanza.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa mtu wangu?
Sasa sio rafiki yangu.
Okay. Ni mtu tu wa kazi ya.
Kikazi sawa. Kama kuna kazi inatuhitaji tutakaa pamoja, tutashirikiana, tutakutana studio nini fresh. Lakini baada ya hapo kila mtu anajikataa kivyake.
Kivyake, sio? Okay, kwa jinsi unavyomjua H Baba, wewe ni mtu ambaye ulikuwa the first kufanya naye kazi ambayo ilikuwa inaitwa Tikiti. Eh bana, hivi kwa jinsi unavyomjua H Baba unafikiri vijana walipata ugumu gani kuweza kupata mwamba?
Kila mtu ana ugumu wake, na kila mtu ana urahisi wake.
Kabisa.
Nilivyomtafuta H Baba sio vile wao walimtafuta au sio vile H Baba aliwatafuta. Sijui unaelewa.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kila watu wana njia zao za kupita. Mimi nilipita njia zangu, wao pia walipita njia zao. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ugumu nilioupata mimi kumpata H Baba, kwanza mimi sikupata ugumu.
Kabisa. Kweli.
Nilimcheki, nikamtumia director Yukizi, akamcheki pia, basi nikaa nimemtoa nani Dar es Salaam pale Konde Gang, akashuka Mwanza, nikatoka Kigoma, nikashuka Mwanza.
Okay. Tano.
Tulivyokutana Mwanza, tukakutana Mwanza, tukafanya project audio video, tukaua.
Kafanya
Tukamaliza, kila mtu akajikataa.
kitu kama hicho, sio?
Yeah.
Okay, tuseme kwa upande mwingine sasa unaweza ukawa na neno gani la kumwambia, maana inawezekana huenda aliiga, kwa nini asifanye na mtu mwingine wa kina Baba Levo ama watu wengine mpaka aweze kuiga kwa ule mtu ambaye alikuwa ameshafanya na DECKY REAL.
Siwezi kujua kwa nini, na mara nyingi mimi napenda sana kuwa role model wa madogo zangu wengi. So nikifanya hicho nafanya hichi, nifanya hivi, nikipita hivi, na ni vizuri kwa sababu madogo anapita kwenye njia zangu, sio mbaya sana.
Kabisa.
Hawezi akapotea. Nafikiri kila anayepita kwenye njia yangu na apotee, anakuwa mkubwa zaidi.
Kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Okay.
Yeah, ndo vizuri. Mimi niko proud kwa hilo.
Kitu kama hicho, sio? Okay, tuseme basi kwa upande mwingine ambao tunaweza kuja kusema kwamba kwa ma legendary wapo kutoka Nyarugusu ni kama vile wewe ndio umeweza kubaki tukiachana na Brother P ambaye aliweza kwenda unaweza kusema kwamba Uganda, sijui wanasema wapi, Canada. Ameweza kwenda Canada. Hivi unaweza ukatuambia unaweza ukawa na malengo gani ya kuweza kupeleka muziki wetu mbele zaidi sana tofauti na yeye?
Huu muziki nitaupeleka mbele zaidi kwa sababu hata kipindi iko hapa mimi ndo nilikuwa nimeshaushikilia tena.
Kitu kama hicho, sio?
Yeah, nilifika hapa nikaushikilia tena, nikarudisha tena ufalme kwenye mikono yangu na nikaanza kuusukuma.
Okay.
Kwa nafikiri kuanzia mwaka jana mpaka hivi yani muziki upo kwenye begani mwangu na usukuma mpaka leo.
Mabegani mwako kabisa.
Hakuna siku niliwahi kukaa eti kwamba nimezima.
Hamna.
Kila ngoma nikitoa ni hit. Sio, naelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri hii kambi ipo kwenye mikono yangu vizuri na ipo kwenye mikono salama kabisa.
Kabisa.
Yes.
Okay, vipi hakuna njia yote labda tulifikiria kwamba unaweza ukamchukua huo Uba ukamleta wewe unafanya naye kazi ni
Officially.
Uba? Yeah.
Hapana. Uba ipo kwenye lebo nyingine na tulifanya tu kwa sababu ya collab nini, baada ya collab basi anaruhusiwa ndo akarudi kwenye lebo yake. Kwa sababu kumleta kwenye lebo yangu na mimi sina lebo.
Kitu kama hicho. Okay.
Umeona mimi ni solo artist sasa hivi, lebo yangu tayari ishasambaratika na nimebaki mimi mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo kusema nilete Uba tena kuanzisha masuala ya lebo ni kipengele. Sitaki kuonekana nambania msanii.
Kama hicho sio.
Sasa kuna wasanii wale kwamba Diki anatubania sana, sijui na nini, sasa mambo mimi sitaki bana.
Okay. Bora jibebe.
Bora wajibebe sasa tuone kama wabaniwa au wanabaniwa.
Kabisa ya.
Yeah.
Okay, kuna wewe, kuna Nyago afu kuna Follow. Hivi tuweze kumjua nani ni king zaidi sana hapo kutoka Nyarugusu, maana wewe umesema kwamba unabeba kambi hii hapa kwa upande wa muziki mabegani mwako. Nyago naye anasema kwamba mabegani mwake. Tuelewe kipi?
Elewa kila ambacho kila mtu anaongea. Kila mtu anaongea kwa upande wake.
Okay.
Mimi ukiniuliza mimi nitakwambia mimi, ukienda kumuuliza yeye atakwambia yeye. Kwa hiyo kila mtu ana vile ambavyo anajua, anaona kwamba ndo amebeba muziki wa hapa, lakini God bless, tuna ukweli unajulikana.
Takwambia yeye. Kabisa. Okay.
Ngoma zinasikika, zina sound vizuri kwenye masikio ya watu. EP tulitoa wote.
Kabisa.
Na kama EP tulitoa wote, na ukweli unaonekana kwamba EP ni ya nani ambayo imetoka kali, iliyotembea vizuri na ambayo ina ngoma kali zote.
Tembea
Kwa hiyo ukweli unajulikana, sitaki kujinadi wala sitaki kuongea sana.
kabisa.
Yeah.
Kabisa. Okay, vitu tukisema kwa upande hapa kutoka Nyarugusu hivi waga unatumia njia gani ili kuweza kupeleka mziki wetu mbele tofauti na kuweza kupiga collaboration za kibembe na wetu wasanii wa hapa, tuseme kwa upande wa nje kidogo?
Kwa upande wa nje mimi na connection nje na watu wananipromotea muziki wangu. Ndio maana kuna muda muziki wangu unapostiwa hadi Wasafi.
Kabisa.
Yaani unapoona muziki wangu unapostiwa hadi Wasafi ni jambo la kawaida kwa upande wangu.
Kitu kama hicho.
Yeah, ndio maana unaona hata muziki wangu unapostiwa ITV, Clouds.
Okay.
Ndio maana kuna kipindi nilikuwa nipo Dar es Salaam unaniona nipo kwa Alikiba ghafla. Umeelewa?
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo nina connection zangu mimi nazijua.
Kabisa.
Na watu, kuishi na watu vizuri mwanangu ndio silaha kubwa sana kwenye dunia.
Kitu kama hicho sio.
Na unapoishi na watu vizuri unakuwa unajitengenezea mazingira ya utajiri huko mbele ya safari.
Kabisa.
Kwa hakuna kitu kibaya na hakuna kitu kina happen katika maisha ya mtu kama kuwa na kiburi.
Kitu kama hicho.
Kiburi ni moja kati ya vigingi au moja kati ya ukuta mbovu sana mbaya sana ambao unaweza kukusababisha usipate hata mafanikio mbele ya safari.
Eh bana.
Lakini mimi namshukuru Mungu aliniumba mimi sina kiburi.
Kabisa.
Yeah, that's why muziki wangu mimi unaweza ukafika popote muda wote. Mimi sinaga haraka maisha. Muda wote muziki wangu utafika mbali zaidi ya hapo. Yeah.
Tunaelewa.
Yeah.
Okay, bana tuseme kwanza kwa upande wa watu ambao unaweza kusema wewe kwa upande wako unaweza kawaita kama vile madogo kiufupi, watu ambao ni wajuzi juzi hapa ambao wanaweza kufanya muziki. Nasikika kwa upande wa hapa kutoka Nyarugusu. Hivi unaweza kuona gani la kuambia kuhusiana na uigaji, maana wewe ulivyoweza kuchomoa pikipiki, alichomoa wa pili akachomoa pia watatu. Hivi unaweza kuona gani kwa ule watatu aliyechomoa pia?
Sina neno. Ni Romodo na waga anabaki kwa Romodo tu siku zote, na nikiwa kama kaka mimi na appreciate tu kwa sababu ni moja kati ya maendeleo, ni moja kati ya development.
Kabisa. Okay.
Mtu lazima akifanya hichi na wewe fanya vile vile alivyofanya au fanya zaidi ya pale, kwa sababu mwisho wa siku inaepusha ile kuwa na wivu, fitna, chuki za kishamba.
Kabisa. Okay.
Umeona bana?
Kitu kama hicho.
Nikijenga nyumba ya bati na piga bati au piga ya mategura, kitu kama hicho, ndio vizuri, ndo maendeleo.
Kweli.
Usije ukamwona mwenzio kanunua nyumba, sijui nyumba ya gorofa, wewe ukaanza kumuonea wivu unataka kumuoa.
Kitu kama kabisa.
Hicho ni kitu ambacho kikweli sio kizuri.
Kweli. Okay.
Lakini mimi nikinunua pikipiki, mwingine ananunua pikipiki, mwingine ananunua nyingine, mwingine ananunua nyingine. Haya ndio maendeleo ambayo tunataka sisi.
Kabisa. Kweli.
Yeah.
Okay, tukiachana EP ambayo iliweza kutoka vizuri sana mwaka 2024 2025. Hivi unaweza kuwa nini cha kutuambia kuhusiana na kazi mpya zinazotoka hivi karibuni?
Ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana na watu wakae tu kwenye mkao kusubiria, kwa sababu nimejipanga upya zaidi ya pale ambapo watu wananifahamu mimi.
Kabisa.
Kwa sasa hivi nimekuja vibaya mno.
Okay.
Nikianza kuachia magoma hapa baada ya EPE ni magoma makubwa mno. Kolabo ni nyingi sana pia ambazo nimeombwa na zote mimi nitazipromote.
Yeah.
Kolabo wote, yani yote ambayo ataniomba kolabo mimi naipromote.
Kabisa.
Bila shaka, na ni kolabo kubwa.
Unaipromote kabisa.
Sasa hivi sifanye kolabo zile za kishamba, hapana. Kwa watu mashabiki wakae tu kwenye mkao wa kula, wakae tayari muda wote kwamba ngoma zitakuwa ni kubwa sana zinadondoka.
Kabisa. Really kweli.
Yeah.
Eh bana, swimming pool saa ngapi?
Leo sitoweza kuitoa nje kwa sababu kujua ratiba yote ambayo nimeipata kutoka kwa watu wanaohitaji.
Kabisa.
Walihitaji lakini hawajabook, hawajalipia.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo siwezi kuitoa kwa sababu hata familia yangu pia ilikuwa inataka kuogelea lakini sio iliogelea jana.
Kabisa.
Jana ilikuwa ni weekend, leo sio weekend, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutoa hapo. Familia yangu pia, mke wangu hayupo na mtoto mmoja, wameenda huko kuangaliana.
Okay.
Kwa hiyo nimebaki na watoto wangu wawili tu.
Kabisa.
Nahisi hata uvivu wa kuitoa bana.
Ni kweli eh.
Yeah.
Okay. Eh bana, tulikuwa na DECKY REAL anakuambia bana, mwaka huu hapa bana yupo vizuri zaidi sana. Nafikiri kama jinsi tunavyoweza kuona miundombinu mingi ambayo anaweza kwenda kuifanya, mnaweza kuona cha kwanza na cha pili cha hapa, nafikiri cha tatu kipo njiani kwa jinsi tunavyomjua, sio bana. Na anakuambia kuhusiana na kazi zake bana, jiandaeni kwa kuweza kupokea ngoma kali ama ambazo anaweza kuzitoa mwaka huu hapa 2025, au sio bana. Hivi ndio kwa kuambia mashabiki zako wa B Mamba TV na mashabiki ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa.
Mashabiki wa B Mamba TV waendelee kusubscribe, kulike na comment ili kwa kwanza kupata update za TV ambayo ni B Mamba. Pia mashabiki zangu mimi nafikiri wanajua kipi cha kufanya, wanaelewa, niwaelewa sana mashabiki zangu, wananifollow sana, wananisupport sana, nawashukuru sana.
Kabisa.
Waendelee pia kuhamasisha watu wengine ambao bado walikuwa hawajasupport, walikuwa hawajafollow, waendelee kunifollow.
Real.
Yeah.
Hongera zao zifike.
Yeah.
Eh bana, ni B Mamba TV.
Kevo Mr. Content, Beneze Camera, Mchina Mweusi. The next time for the next content. Ciao.